Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa ahlan wa marhaban bikum fi hadhihi alhalqati aljadida والتي نتحدث فيها عن كيفية الغسل من الحدث الأكبر. Karibuni sana wapenzi watazamaji, tuelezane kuhusiana na namna ya kuondosha hadathi kubwa, kama tulivyoelezana katika kipindi kilichotangulia kwamba mtu akipatwa na hadathi kubwa, yaani akiwa na janaba au ametoharika kutokana na hedhi au ametoharika kutokana na nifasi, atatakiwa akoge ili aweze kufanya mambo ambayo yamekatazwa kuyafanya mtu mwenye hadathi kubwa. Sasa ni ipi namna ya kukoga? Kuna namna mbili za kukoga kutokana na janaba. Kuna namna ambayo ni ya wajib, as-sifatul wajiba, namna ambayo ni wajibu kukoga, na hii imekusanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni ania, kuwa na nia katika nafsi yako kwamba mimi ninakoga kwa ajili ya kuondosha hadathi kubwa. Hii ndiyo ambayo itakuwa nia yako. Lakini nia ya pili au jambo la pili katika haya mambo ambayo ni ya sifa ya wajib ni ta'mimul badani bilma, ni kueneza kiwiliwili kizima kwa maji. Mambo haya mawili ukishayafanya kiukamilifu, basi tayari wewe umeshatoharika kutokana na hadathi kubwa. Maadamu una nia ya kukoga josho kubwa na ukajieneza maji mwili mzima, basi tayari hapo wewe umeshatoharika. Kama una janaba, janaba lishaondoka. Kama ulikuwa umetoka katika hedhi au nifasi, tayari unakuwa umeshatoharika kwa kufanya nguzo hizi mbili za kukoga. Ama ile asifatul mustahabba, njia nzuri inayosuniwa kwa ajili ya kukoga ni ile sifa ambayo aliifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na ambayo ametusimulia baadhi ya wake zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama anavyotusimulia Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kutoka kwa khala yake, yaani mama yake mdogo Bibi Maimuna radhiyallahu anha, kwamba amesema, na yeye Bibi Maimuna alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anatusimulia namna nzuri ya ukogaji kama alivyokoga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema, adnaitu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ghaslahu min aljanaba, yani nimemkaribishia Mtume sallallahu alayhi wasallam yale maji yake ya kukoga kutokana na janaba. Faghasala kaffaihi, kwanza akaanza kukosha viganja vyake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni katika sunna, kwanza kuanza kukosha viganja marataini au thalathan, mara mbili au tatu. Kwa hiyo utaangalia namna ambavyo viganja vyako vitasafika. Ikiwa vitasafika kwa mara mbili utakosha hivyo, la umeona kwamba uongeze mara tatu, basi ni vizuri na hakuna tatizo. Thumma adkhala yadahu fil inai, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiza kiganja chake, mkono wake katika chombo kwa ajili ya kuchota maji yale. Na kama tunavyojua hapo zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na mifereji kama ile tunayotumia sisi ya shawa, au mifereji ambayo tunayofungua. Walikuwa wanachota maji katika vyombo na yani kata zao au makopo yao yalikuwa ni viganja vyao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiza mkono wake katika chombo baada ya kuukosha vizuri. Thumma afragha bihi ala farjihi, kisha sasa akamimina maji katika sehemu zake za siri. Namna hiyo ya ukogaji wa janaba, akamimina maji yake katika sehemu za siri. Wa ghasala bishimalihi, na akaukosha mkono wake, akakosha sehemu zake za siri kwa mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo hapa tunafundishwa vile vile kwamba tukikosha sehemu za siri basi tuzikoshe kwa mkono wa kushoto.
Usikurubishe mkono wa kulia na sehemu zile za siri. Kwa hiyo akakosha sehemu zake za siri, yani mbele na nyuma, kupitia mkono wake wa kushoto, huku anachota maji kwa mkono wa kulia. Kisha anatusimulia Bibi Maimuna radhiyallahu anha, anasema thumma daraba bishimalihi al-ardha, kisha akapiga kwa mkono wake wa kushoto ardhini, akapiga hivi katika ardhi ili kupata ule mchanga mchanga pale, ili afanye nini? Fadalakaha dalkan shadida, akasugua msuguo ambao ni mwingi sana, akasugua ule mkono wake pale chini baada ya kushika zile sehemu za siri. Kwa hiyo akajisafisha vizuri mkono wake baada ya kusafisha zile sehemu zake za siri. Thumma tawaddaa wudu'ahu lis-salah, kisha baada ya kufanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kujitoharisha sehemu zake zile za siri, akachukua udhu, udhu wake ule kwa ajili ya kuswali kabisa. Na udhu huu kama ilivyokuja kwamba alikuwa akisalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hikma ya kukosha hizi sehemu za siri mbele na nyuma kabisa ni kwamba asiwe ana haja tena ya kurejea kukosha sehemu hizi baada ya kuchukua udhu ule. Kwa hiyo ukishakosha sehemu za siri vizuri kwa maji na sabuni vizuri au na kitu chochote kile ambacho cha kujisafishia vizuri, kisha ukachukua udhu wako, basi udhu ule unaweza hata kuswalia, unaweza ukaswalia madam hujafanya kitu cha kutengua udhu ule. Kwa hiyo alipofanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma afraga ala ra'sihi, kisha akamimina maji juu ya kichwa chake, thalatha hafanatin, mijazo mitatu au makobwe matatu, mil akaffihi, kwa ujazo wa viganja vyake. Ujazo wa viganja hivi, akachukua maji kisha akamwagia katika kichwa chake ili maji yaweze kufika huku katika ngozi ya kichwa chake. Thumma ghasala sa'ira jasadihi, kisha akakosha Mtume sallallahu alayhi wasallam kiwiliwili chake chote, mwili wake wote akaukosha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma tanaha an maqamihi dhalik, kisha akajiweka mbali katika ile sehemu yake aliyokuwepo. Faghasala rijlaihi, akakosha sasa miguu yake. Akakosha miguu yake. Tunajua ardhi ya pale ilikuwa ni ardhi ambayo haijasakafiwa, ni ardhi ya mchanga mchanga. Kwa hiyo alivyokuwa akikoga, michanga ile ilikuwa ikimrukia katika miguu yake. Kwa hiyo alipomaliza sasa akaamua akaikoshe na ile miguu yake ili iondokane na ile michanga michanga iliyorukia. Na kama ilivyokuja katika riwaya nyingine kwamba alikuwa akitawadha ule udhu kwa ajili ya sala mpaka anafikia kupangusa kichwa chake na masikio yake, alafu anaakhirisha kuja kukosha miguu yake mpaka anapomaliza kukoga lile josho kubwa. Kisha anasema Bibi Maimuna radhiyallahu anha, thumma ataituhu bilmindil, kisha nikamletea kifutio cha maji yale, nikamletea taula ya kufutia maji yale. Faraddahu, akairejesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana anatuonesha kwamba ni uzuri ukimaliza kukoga janaba na ukimaliza kukoga josho kubwa, ukajifuta maji tu hivi kwa mkono, ili maji yale kwa kuwa yanatokana na ibada yakaukie mule mule katika mwili wako. Kwa hiyo ukishafanya namna kama hii, basi tayari hapo wewe unakuwa umepata sunna, umepata fardhi ya kukoga, lakini vile vile utakuwa umepata sunna ya kukoga kama alivyokoga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huu ndio utaratibu sahihi wa kukoga janaba. Na ni uzuri mtu akiwa amepatwa na hii janaba usiku na yeye akaamua kulala, basi ni uzuri akawa ametia udhu. Ni uzuri ukawa umetia udhu. Kama hutaki kukoga wakati ule, ni uzuri ukachukua udhu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa na janaba halali mpaka achukue udhu, na wala hali chakula mpaka awe ana udhu. Na kwa sababu viumbe wale waovu wanazipenda hali hizi za mtu kutokuwa tahir, mtu kuwa na janaba, mtu kuwa katika hadathi kubwa. Sasa ili kuwafukuza wale viumbe waovu, manake ujitahidi kuwa na udhu katika hali kama ile. Kwa hiyo si vizuri sana si vizuri mtu akachelewa kukoga janaba, Akakaa nalo kwa muda mrefu, kwa sababu itakuwa anakaribisha viumbe waovu wamtawalie katika hali kama ile. Kwa hiyo hii ndiyo utaratibu ambao tunatakiwa tuuchukue na tuupite wakati wa kujitoharisha kutokana na janaba. Ningependa tu kutanabahisha vile vile tofauti. Baadhi ya watu wanaulizia tofauti kati ya kukoga janaba na kukoga kutokana na hedhi au nifasi. Tofauti iliyopo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafahamisha wanawake wanapokoga kutokana na hedhi au nifasi kuchukua pamba na miski wakapitisha ile sehemu ambayo ilikuwa inatoka damu. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo ni tofauti kati ya josho la janaba na josho la hedhi na nifasi. Hakuna tofauti kubwa. Almuhimu kwamba ni hivyo hivyo, isipokuwa tu kule ni sunna kufanya kitu kama hicho alichokielekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu vile vile jambo jingine ni kwamba wanawake wanauliza kuhusiana na kufumua nywele zao. Wanazuoni wanasema kwamba kufumua nywele haitokuwa lazima katika josho la janaba. Ikiwa amesuka mwanamke hatofumua nywele zake, atakoga tu na maji ahakikishe kwamba yamefika katika ngozi yake. Ama josho la hedhi au nifasi, hili ni lazima mwanamke afumue nywele zake ili kwamba aweze kufikisha vizuri maji yale. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyoelekeza sheria na ndivyo ambavyo wanawake wa Kiislamu wamefahamishwa na wameelekezwa. Kwa hiyo insha Allah sisi tufate maelekezo ya dini yetu na ndani yake tutakuta kheri nyingi zaidi na zaidi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutupa ilmu yenye manfaa na amali zenye kukubaliwa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.